Wachezaji walikuwa ni sehemu ya wafanyakazi ambao mchana wakimaliza kazi zao, jioni wanajishirikisha katika shughuli hizi za michezo. Baada ya muda, klabu ile baadaye ilisajiliwa katika ligi ya mkoa wa Dar es Salaam na wakaanza kushiriki katika ligi iliyokuwa inaendeshwa na IDRF ya wakati ule. Lakini maeneo mengine pia ambapo kampuni ya Bakhresa ina viwanda, nao walikuwa na timu zao mbalimbali. Kipawa walikuwa na timu yao, Mzizima amini Buguruni walikuwa na timu yao, Vingunguti walikuwa na timu yao, Omari Packaging wana timu yao. Baadaye ikaonekana itakuwa ni busara timu hizi zote kwa pamoja zikajumuishwa kuongeza nguvu. Na timu hii ilipoanza mwanzo huo mwaka 2004 ilikuwa inaitwa Mzizima Football Club. Na mwaka 2005 ilishiriki ligi daraja la 4 kwa mara ya kwanza mkoa wa Dar es Salaam, na ikashinda kuwa ni mshindi wa ligi ya daraja la 4 mkoa wa Dar es Salaam. Ilianza kwanza wilaya ya Ilala, alafu tukachukua mkoa wa Dar es Salaam, na mwaka unaofuata mwaka 2005 tukachukua ligi ya kanda ya mkoa ya kanda ya mashariki kwa wakati ule. Baada ya hapo sasa, baada ya kuwa mjumuiko huu wa klabu mbalimbali zilizoko ndani ya makampuni ya Bakhresa umekamilika, ikaonekana itakuwa ni busara sasa badala ya kuwa timu inapewa jina la kiwanda kimoja, basi ichukue sifa ya kampuni. Kwa hiyo ikaanza kuitwa Azam Football Club, Azam Sport Club siku hizo mwaka 2005. Baada ya hapo mwaka 2007 2008 klabu yetu ilibahatika kuingia katika ligi daraja la pili kitaifa wakati ule, ambao ndio ilikuwa inatoa nafasi kwa klabu kupata nafasi ya kupanda daraja. Na sisi tulikuwa ni washindi wa kwanza katika kituo kilichokuwa kinafanyika kilikuwa Dodoma, na tukapata nafasi kwa mara ya kwanza mwaka 2009 kuingia katika ligi kuu ya Tanzania bara. Na wakati huo sasa management ya makampuni ya Bakhresa ikawa nayo imeamua kutoa full support kwa uendeshaji wa kampuni hii, na wakaja na mapendekezo pia kwamba badala ya klabu hii kuitwa Azam Sport Club iitwe Azam FC. Kwa hiyo kutoka mwaka 2009 klabu yetu inaitwa Azam FC. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa kweli, baada ya klabu yetu kuwa imeingia katika ligi kuu, imepata mafanikio makubwa kwa klabu ambayo mpaka sasa tu ina miaka 13 toka iingie ligi kuu. Katika kipindi hicho klabu yetu imeweza kuwa ni bingwa wa Azam Sport Club ambao ni mashindano ya kombe la shirikisho mara moja. Tumekuwa ni mabingwa wa Mapinduzi mara 5, tumekuwa ni mabingwa wa Kagame Cup mara 2. Lakini pia katika misimu hiyo klabu yetu pia imepata nafasi ya kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa. Tumeshiriki mashindano ya klabu bingwa, tumeshiriki mashindano ya shirikisho kwa zaidi ya mara 5 6 katika vipindi tofauti kutokana na nafasi ambazo tumekuwa tukizipata katika ushiriki wetu wa ligi. Na jambo kubwa la kujivunia, msimu wa mwaka 2010 klabu yetu ikiwa na miaka miwili tu toka imeingia ligi kuu ilipata nafasi ya kuwa mshindi wa tatu katika ligi kuu ya klabu bingwa, katika ligi kuu ya Tanzania bara. Uzoefu mara nyingi unaonyesha klabu zinazopanda daraja mara nyingi hupanda kwa kusuasua na baadaye zikaendelea kuwa zinashuka daraja zinapanda, zinashuka daraja zinapanda. Lakini sisi tunamshukuru Mungu, klabu yetu mwaka wa kwanza ilikuwa ni ya 8, mwaka wa pili ikawa ni ya 3, mwaka wa tatu tukawa ni wa pili. Baada ya hapo tumekuwa tunacheza baina hiyo nafasi ya pili, ya tatu na ya 4, na lengo letu hasa tunaongeza nguvu kuhakikisha kwa kweli klabu yetu inapata nafasi ya kuwa ni mshindi wa kwanza wa ligi kuu, lakini pia tunaongeza nguvu katika mashindano ya kimataifa. Moja ya vitu vingine ambao kampuni yetu inajivunia kwamba kampuni iliamua klabu hii ya Azam iwe ni ya mfano, kwamba sisi hatutofanya klabu tu, lakini itakuwa ni klabu ambayo itaendeshwa kwa mtindo wa kisasa na kuhakikisha pia tunakuza vijana na tunazalisha watu ambao watakuwa ni wachezaji wetu wa baadaye. Sasa katika hilo, kampuni letu, moja ya vitu kubwa ambavyo imefanya ni kuanzisha Chamazi Complex. Kila mtu anafahamu uwanja ule wa kisasa kabisa wa michezo, ambao uwanja pamoja na gharama na accessories zake, maanake ule ndio uwanja pekee hapa Tanzania sasa hivi ambao unakuta kuna uwanja wa mpira, kuna hosteli, Kuna jimu, kuna swimming pool, na kuna viwanja vya michezo vya nyasi bandia na nyasi za asili. Zote zipo kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha ndoto ya kukuza mchezo huu wa soka hapa Tanzania. Gharama iliyofanyika, ukubwa wa lile eneo ni jumla ya ekari 28 ambalo ndio ile Azam Complex Chamazi ipo pale, na gharama zilizotumika mpaka sasa ni zaidi ya shilingi bilioni 5 uwekezaji uliofanyika pale katika ujenzi wa ile Chamazi Complex na miundombinu iliyopo. Lakini pia si hilo tu, sisi pia tuna Football Academy, tuna klabu za vijana kuanzia chini ya miaka 13, tuna chini ya miaka 17, tuna chini ya miaka 20 na tuna klabu ya wakubwa, na ni moja ya klabu ambazo zina mafanikio makubwa. Wachezaji wengi ambao wanang'ara na kuvuma katika ligi kuu ya Tanzania hivi sasa, wengi wamepitia katika mikono yetu katika Azam FC kuanzia mwanzo wa ligi. Kwa hiyo kwa kweli hili ni jambo kubwa la kujivunia. Lakini kama hiyo haitoshi, sisi pia tumeamua kwamba hata kwa wale watoto ambao hawaendi katika academy lakini wanahitaji kuwa na viwanja vya michezo, pale kwetu tumetengeneza viwanja vya michezo vya watoto. Kwa hiyo mtu halazimiki kuwa ni mwanachama wa Azam Academy ili aweze kuja kuenjoy zile facility. Hata watu wengine wakihitaji kuwa na bonanza zao, wanataka kufanya michezo, basi tunawaruhusu, tunashirikiana nao. Lakini pia tuna mahusiano mazuri na jamii inayotuzunguka. Tunawapatia huduma ya maji pale, na sasa hivi tunapeleka concept ya kampuni ya Bakhresa ya kuhakikisha tunawapatia vijana ajira. Watu wanaotuzunguka pale, pana ice cream center ambayo imeletwa na uwepo wa Chamazi Complex, ambapo mpaka hivi tunavyozunguka kuna vijana zaidi ya 150 wanapata riziki zao kwa kuendesha baskeli na kuuza ice cream siku za mechi na siku zisizokuwa za mechi katika eneo hili. Kwa hiyo kwa kweli haya ni mafanikio makubwa kwa kweli, kwa kifupi, yanayotokana na klabu yetu. Lakini jingine kubwa ni kwamba klabu yetu sasa hivi tumeibadilisha mfumo wake wa utendaji, kwamba unaendeshwa kama kampuni. Sasa hivi inaitwa Azam FC Limited. Kwa hiyo ina wahasibu, ina watu wa rasilimali watu, kama mlivyosikia kuna CEO hapa, kuna bodi, panafanyika mahesabu mwisho wa mwaka, na pia tunachangia katika ulipaji wa kodi kwenye mfuko wa serikali. Kwa sasa kampuni hii ya Azam FC imeajiri direct, sio indirect, direct watu 120 ambao wameajiriwa moja kwa moja. Hii inachanganya wachezaji. Wachezaji wetu sisi hawapewi posho, wanalipwa mishahara na wameajiriwa na wana mikataba ya ajira na haki zao zote zinafuatwa, na pesa zao hawachukulii dirishani, wanaingiziwa kwenye ATM account zao na salary slip wanapewa. Kwa hiyo ni mfumo kabisa ambao tungependa na klabu nyingine waige katika kuendesha klabu zao kwa sasa. Lakini kama pia hiyo haitoshi, tuna technical staff pia, tuna daktari wa viungo, kuna wataalamu wa mbalimbali wa sport analyst, tuna watu wa marketing wameajiriwa katika kampuni ya Azam FC, na tuna non-supporting staff wengine. Kuna watu wanaoshughulika na majani ya uwanja, kuna watu wa procurement, kuna watu wa representative wa fans na kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa kifupi, klabu yetu kwa kweli tuna lengo letu tunataka tuione ni kuwa ni klabu ya mfano, inaendeshwa kwa jinsi ambavyo wafanyakazi wananufaika, klabu inanufaika na nchi pia inanufaika kwa uwepo na uendeshaji wa namna hiyo. Naambiwa kwa mwaka, almost on average kwa mwaka, gharama ambazo kampuni inaingia kwa kuwalipia pay as you earn, NSSF, workers compensation, SDL ni zaidi ya milioni 600 ambazo kampuni, klabu hii ya Azam FC inalipa katika taasisi mbalimbali katika kutekeleza wajibu wake wa kuwa kama ni mwajiri. Lakini kama hiyo haitoshi, katika hichi kipindi cha kutoka mwaka 2008 klabu yetu ilipokujiunga katika ligi kuu mpaka sasa zaidi ya bilioni 25 zimewekezwa katika kampuni hii. Mabadiliko haya yameenda sambamba na uboreshaji wa uendeshaji na mawazo pia. Kwa hiyo moja ilitupelekea kwamba iko haja sasa ya kufanya mabadiliko pia hata katika logo yetu, amini nembo yetu, Iakisi hali halisi tuliyokuwa nayo, kwa sababu nadhani nyote mnafahamu kwamba kampuni yetu ya Azam ambayo klabu yetu imebeba hii brandi ya Azam, maana yake hasa ni the greatest. Sisi tunataka kuwa ni number one wa mfano kwenye kila kitu. Kwa hiyo tungependa hata logo yetu pia iakisi hali halisi ya kampuni yetu. Kwa hiyo ndiyo maboresho ambayo mtayaona. Maboresho hayo kwa just kuwapa ile picha tu, hatujabadilisha ile nembo yetu, hasa corporate colors za Bakhresa Group zitaendelea kuwepo katika nembo hii, lakini tumefanya maboresho muhimu. Kwanza tumeweka jina, kwa sababu ukiangalia lebo za klabu zote duniani basi hujiulizi hii klabu inapatikana Afrika Kusini ama Somalia ama Sudani ya Kusini, pale inaonyesha inapatikana sehemu gani. Lakini pia kukupa historia, mara nyingi lebo za klabu zote duniani kubwa zinakupa pia mwaka ili upate picha ya history chini ya klabu ile. Kwa hiyo na klabu yetu pia tumeona iko haja ya kufanya mabadiliko hayo muhimu ili lebo yetu sasa iakisi ule ubora wa klabu yetu na washabiki wetu na ligi tunaoshiriki hapa kwetu na mashindano ya ndani na ya kimataifa ambayo klabu yetu inashiriki, ili kutoa taswira ya nchi yetu, kwa sababu tunapokwenda kushiriki katika mashindano nje ya nchi tunakwenda kama klabu, lakini pia tunakwenda kuwakilisha nchi yetu na kuitangaza nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi kwa Hussein Sufian.